بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika darsa Almabadi walfiqhiyya ambako tulifika katika as-salatu sala, kisha akaelezea yule ambaye inamwajibikia swala, akaelezea kadhalika na masharti ya swala ambayo ilikuwa ni matano. Leo insha Allah taala swali nyingine anasema ma adadu rakaati salawati almafruḍa, ni ngapi idadi za rakaa za swala ya faradhi? Jawab, 17 rak'atan, ni idadi ya rakaa 17. Ya kwanza anasema rakaatani fi subhi, rakaa mbili katika swala ya asubuhi, anakusudia salatu alfajr, swala alfajiri. Wa waktuha, na wakati wake ya swala alfajiri, min tulu'i alfajri as-sadiq, ni kuanza kuchomoza alfajiri ya kweli, na hili tumeelezea katika juzuu ya kwanza, ila tulu'i shamsi, mpaka litakapochomoza jua. Alfajiri ya kweli inaingia katika upande jua linapotoka katika al-ufuq, inaenea mwanga mweupe upande wa kulia na kushoto unaenea. Kisha hapo itakuwa imeingia alfajiri ya kweli, ndio itaadhiniwa adhana ya alfajiri. Na kutoka hiyo swala alfajiri ni kuchomoza kwa jua. Jambo la pili, wa arba'u rakaati, na raka nne fi dhuhur, katika swala ya dhuhuri na swala raka nne. Wa waktuha, na wakati wake hiyo swala ya dhuhuri, min zawali shamsi, ni kupinduka kwa jua likienda upande huko, ila an yasira, kisha kikawa mpaka kikawa dhillu, kivuli, kulli shay'in, kivuli ya kila kitu, mithlahu, mfano wake. Na ile tumelielezea kwa kivuli kikiwa ukisimama kikiwa mfano na yule mtu aliyesimama au mjiti, hiyo ndio swala ya dhuhuri. Ya tatu, wa arba'u rak'atin, na raka nne fil asri, katika swala ya alasiri. Wakati na wakati wake, min masiri dhilli shay'i, ni kuwa kivuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake, ila ghurubi shamsi, mpaka itakapozama jua. Meleka. Na haya maelezo tumetoa katika juzuu ya kwanza, haina haja kurejea. Wa thalathu rak'atin, na raka tatu, fi almaghribi, katika sala maghribi. Wa waktu, na wakati wake, min ghurubi shamsi, ni kuzama kwa jua, ila ghiyabi shafaqi al-ahmar, mpaka kwa kuondoka Na kupotea kwa kuzama ashafaqi al-ahmar, mawingu mekundu. Tukiangalia katika jua linapozama mawingu mekundu yameshaondoka, basi takuwa wakati wa magharibi umeshamaliza. Kwa si wakati mkubwa sana, wakati mdogo sana. Wa arba'u rak'atin, na raka nne fil isha, katika swala ya isha. Wa waktuha, na wakati wake swala ya isha, min ghiyabi ash-shafaq al-ahmar, ni kuzama kwa mawingu mekundu. Ndio maana yake ukitoka wakati wa magharibi unaingia wakati wa isha, ndio maana yake. Ila tulu'i al-fajr as-sadiq, mpaka kuchomoza alfajiri ya kweli. Na hili tumeelezea katika Juzuu ya kwanza kwa kauli ambayo ala sahih, kauli iliyo sahihi ni kuwa salatul ishai inamaliza katika nini? Ila muntasafi al-layl, katikati ya usiku. Ipo kauli mpaka alfajiri kama elezea yeye, lakini kauli ambayo ni mu'tamad na ni kauli yenye nguvu insha Allah, mpaka usiku kwa kati na kati, hapo ndo mwisho wa salatul isha. Swali nyingine, masunanu tabi'atu lilfaraid, ni suna gani hizo au ni suna zipi hizo zenye kufuata? Ni suna gani ambazo ni zenye kufuata lilfaraid, faradhi? Yani swala za faradhi kuna suna hufuata, sasa ni zipi? Jawab, rak'atani qabla salati subhi, rakaa mbili kabla sala ya asubuhi. Na hapa nakusudia zile arrawatib, zile ambazo ni sunan, suna zile ambazo ni almuakkada, zenye kugogotezwa. Kwa lugha nyingine wanaita arrawatib, ambazo zinaswaliwa baada ya swala au kabla ya swala, ima inakuwa ni qablia au baadia. Ndio hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayezidumisha swala hizo atajengewa, bana Allahu lahu baitan au qasran fil janna, Allah atamjengea mtu huyo peponi jumba la kifalme la kifahari. Sasa ndio swala hizo zinakusudiwa. Ya kwanza kabisa ni rakaatani qabla salati as-subh, ni rakaa mbili kabla swala ya asubuhi. Jitahidi sana Muislamu swali, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihi, rak'ata al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora zaidi kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Tena ni zile rakaa mbili za kusudiwa ni za sunna, unaziswali qabliya, qabliyatu salati al-fajr. Sasa kama hizi ni qablia, ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani katika mali na kila kitu. Vipi ile swala yenyewe ya faradhi itakuwa nini? Mbabi au la, itakuwa ndio bora zaidi na utukufu zaidi swala alfajiri. Kwa kwanza tuswali hizi raka mbili kabla alfajiri za sunna, kadhalika tujitahidi kufanya nini? Kuswali swala ya faradhi isitupite. Na iliyo bora zaidi ni swala kama hii na swala nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam za sunna ilikuwa akipendelea kuziswali nyumbani kwake. Kwa ubora zaidi uswali nyumbani raka mbili kisha uje msikitini. Na ukija msikitini swala haijakimiwa, swali tena raka mbili, haina shida, itakuwa ni tahiyatul masjid, kama maamkizi ya msikiti na hawa hakadha. Wa arba'u qabla salati dhuhr, na raka nne kabla ya sala ya dhuhuri, raka nne kabla ya sala ya dhuhuri. Hizi inakuwa ni qablia, unaziswali nne. Wa arba'u ba'daha, na raka nne baada yake. Na hapa anaelezea zile ambazo ni rawatib zenye kugogotezwa na ambazo si rawatib. Lakini hapa hii raka nne kabla dhuhur iko riwaya imeleka ambayo imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayezihifadhi rakaa 10 ambazo ndio hizi za sunna, na kuna riwaya nyingine rakaa 12. Ukichukua kwa rakaa 12 itabidi adhuhuri ni ngapi? Kabla dhuhuri ni 4. Ukienda na riwaya kwa Kabla ya dhuhuri, au ukienda na riwaya kuwa ni rakaa 10, itakuwa dhuhuri rakaa ngapi? Kabla dhuhuri rakaa mbili na baada ya dhuhuri rakaa mbili. Ama hapa aliposema wa arba'u ba'daha, na raka nne baada yake, hapa ratib ambayo ni rakaa mbili ndio hizi ambazo zimegogotezwa. Ama hizi nne nyingine hazijagogotezwa, mtu akiswali hakatazwi, haina shida, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia iko riwaya imekuja tukiswali raka nne kabla ya dhuhuri, raka nne baada ya dhuhuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na moto. Riwaya kama hivyo, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wa arba'u qabla salati al-asr, na raka nne kabla ya sala al-asr. Pia hizi si katika rawatib, ni sunna tu, hazijagogotezwa raka nne, lakini ukiswali ni bora, ziko qabliyatul asr. Na hadithi imekuja man salla arba'a rak'atin qabla al-asr, yeyote atakayeswali raka nne kabla ya asr, au imekuja riwaya rahimallahu man salla arba'a rak'atin qabla al-asr, Allah amrehemu au pia kusema Allah amemrehemu yule ambaye ameswali raka nne kabla ya swala la asr. Na kusudiwa hizo za sunna kuwa katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rak'atani qabla salati al-maghrib, na raka mbili kabla ya sala ya magharibi. Kwa sala ya magharibi kuna nini? Kuna kablia kumbe, lakini watu hawaswali. Mtu akishadhini adhana aqimu, sijui ametoa wapi jambo lile. Na hivi ni vitabu vya Kishafi, au si kitabu cha Kishafi hichi? Sio al-mabadi al-fiqhiyya tunaisoma hii? Ndio sio? Ndio. Kwa kuna qabliyatu al-maghrib ambao watu hawaswali, wakishaadhini waqimu, ni makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghrib. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam thalatha marrat yukarrir, ika Mtume sallallahu alaihi wasallam anakariri, anaambia masahaba salini kabla ya maghribi raka mbili zinakusudiwa ndio hizo alizitaja, salini kabla ya maghrib, salini kabla ya maghrib. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema liman shaa, kwa yule mwenye kutaka. Kwa tukajua kama hii ni sunna, lakini si ya kugotezwa. Kwa ni makosa mtu baada ya adhana tu anakimu, kwa sababu pale mtu anataka kusali sunna, waache watu wasali sunna, baada ya raka mbili ndio kimu. Unakimbiliza wapi? Unaenda wapi? Kuna lipi la kukimbilia? Wa rak'atani ba'daha, na raka mbili baada yake. Hizi sasa ni katika zile rawatib zenye kugogotezwa ambao ni baadiyatul maghrib, hii inaingia. Wa rak'atani qabla salati al-isha, raka mbili na raka mbili na raka mbili kabla ya sala isha. Kwa salatu al-isha inayo ina nini? Qablia, lakini si katika ile katika rawatib yenye kugogotezwa, lakini mtu akiswali anapata thawabu iko. Wa rak'atani ba'daha, na raka mbili baada ya nini? Swala ya isha. Na hii baada yake hii katika nini? Katika zile ambazo zenye kugogotezwa. Thumma alwitr, kisha baada ya hapo ni swala ya witr. Kwa swala ya witr waweza kuiswali baada ya isha tu, ushaswali baada ya isha ukaswali raka mbili ambazo nini? Baadiyatul isha, kisha baadaye ukakaa pembeni ukaswali witr kabisa. Pengine una hofu hutoamka usiku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana watu kuswali witr. Bali katika madhhabi ya Al-Hanabila wanaona wao ni wajibu kuswali swala hii ya witr, ni lazima, na mtu ambaye hakuswali basi ushahidi wake ni batil, haupokelewi ushahidi wake mahakamani. Mfano kwa mahakama ya kadhi, ushahidi wake utarejeshwa kwa sababu ameacha kuswali swala ya witr, anagogoteza zaidi kuswali hii swala ya witr. Kwa hiyo tujitahidini kuswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwa safarini au akiwa ni mkazi, hadaran Wa safaran, hali ya kuwa katika safari au yuko katika mji, haachi swala ya witr, hata akiwa msafiri haachi swala ya witr. Kadhalika katika swala nyingine ya sunna ambapo alikuwa haiachi Mtume sallallahu alaihi wasallam hata safarini ni hizi rakaa mbili za nini? Alfajiri, kwa sababu ya uzito wa hizi rakaa mbili. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amesema rak'at alfajri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za alfajiri zile za sunna tu ambazo anaziswali kabla ya swala ya faradhi ni bora zaidi kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Naam, tayib. Swali nyingine, kama adadu rakaati alwitr, ni ngapi idadi ya rakaa ya witr? Jawabu hiya 11 rak'atan, ni idadi ya rakaa 11. Hii ndio ya juu kabisa, lakini unaweza kuswali witr witr kwa 11, chini yake itakuwa ngapi? 7, chini yake 5, chini yake 3, chini yake 1. Rak'atan wahidatan kamilatan. Kwa mtu akiwa ni mvivu hawezi swali japo rakaa moja basi sikushinde Uislamu. Ukiamka usiku swali rakaa mbili zile alizohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akitia udhu usiku basi falyarka rak'ataini khafifatayn, aswali rakaa mbili nyepesi kabisa, kisha ndo baada hapo anataka kufanya ibada nyingine ndo afanye. Basi wewe swali rakaa mbili nyepesi, kisha ndo swali na hiyo rakaa moja witri. Basi hata rakaa moja mtu inamshinda. Mimi sitoamka usiku, basi swali baada ya isha japo rakaa moja ya witri. Yule ambaye anahofia akilala hatoamka itampita, basi aswali baada ya isha. Naam, tayib. Swali nyingine, kama al-awqati allati tahrumu fiha as-salah, ni ngapi nyakati ambazo zinakuwa ni haramu katika nyakati hizo kusali? Ndani ya nyakati hizo kusali ni haramu. Ni nyakati gani? Jawabu, tahrumu as-salatu fi khamsati awqati, inakuwa ni haramu swala katika nyakati tano. Al-awwal, wakati wa mwanzo, inda tulu'i shamsi, inda tulu'i shamsi, wakati wa kuchomoza jua. Jua linachomoza tu haifai kuswali hata tartafia, mpaka jua nini linyanyuke, qadra rumhin, kiasi cha nini? Rumhi, mkuki. Na kwa makadirio sasa hivi wanachuoni wanasema kuwa ni 15 daqiqatan, ni takriban dakika 15 kwa saa hizi zetu. Kwa jua likichomoza acha kama dakika ngapi? 15, kisha ndo swali. Na hapo ndo kuna nini? Kuna ile swala ya sunna ambayo inaitwa nini? Al-ishraq, ambayo una swali hizo kwa uchache wake raka mbili, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihi, atakayeswali swala alfajiri kisha akamdhukuru Allah mpaka likachomoza jua, akaliacha jua likawa kiasi cha mkuki, kisha akaswali raka mbili, ndio hizo sala nini? Al-ishraq. Basi ni sawa sawa alikuwa wapi? Alifanya hija. Kwa maana anaweza kwenda hija hata uje na hija, lakini jua likienda likaanza kutoa miele yake na linakuwa kali, sasa hiyo haitu tena al-ishraq, itakuwa nini? Salatu duha. Itakuwa ni ad-duha. Kwa ukiswali mapema ni salatu al-ishraq, ukiichelewesha nini? Salatu duha. Pia imekuja mahimizo mtu kudumu na swala ya duha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hawaiswali isipokuwa ni nani wale ambao al-awwabin, wenye kurejea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni swala ambayo anaswali bil awwab, yule mwenye kurejea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nayo ni swala tunajitahidi kuiswali, swala ya sunna nayo. Athani, jambo la pili au sehemu ya pili, wakati wa pili ambao haifai mtu kuswali swala ya sunna, inda listiwai, wakati jua kuwa alistiwa ni ile kulingana sawa sawa katika ulimwengu.
Fi ghairi yaumi aljum'ati, lakini toa isiyokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa hakuna shida, hata jua likiwa katikati unaswali. Kwa hiyo haifai pale kuswali swala ya sunna hatta tazula ash-shamsu, mpaka nini? Jua lipinduke lielekee huko. Likishapinduka utaruhusiwa kuswali. Na nyakati hizi za kuchomoza jua na jua kuwa katikati ni nyakati ambazo ni ibada za mashetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kuwa ndio wakati wao wanafanya ibada, mashetani wanafanya ibada nyakati hizo, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali. Athalithu, jambo la tatu au wakati wa tatu, inda isfirari ash-shamsi, wakati jua kuwa manjano, hatta taghruba, mpaka jua lizame. Na huu wakati wa kuzama kwa jua, jua likiwa manjano pale, huruhusiwi kuswali swala ya sunna. Fahamu? Ambao pale ndio jua linazama, huwa linakuwa manjano sana, linatoa miale manjano, haifai mtu kuswali swala ya sunna. Inda ishtidadi alghurub, jua linazama pale sana, kwa sababu ni wakati pia wanaofanya ibada na nyakati zao za kuabudu mashetani, wanafanya ibada zao za kishirikina. Umeelewa? Hawamwabudu Allah, wanafanya ibada za kishirikina nyakati zao. Arabi, jambo la nne, baada salati subhi, baada ya swala ya subuhi, hatta tashruqa ash-shams, mpaka jua lifanye nini? Al-ishraq, maana yake ile lichomoze, kama nilivyoelezea hapa. Nakusudia baada ile sala ya asubuhi hakuna sala ya sunna. Imeleka, hakuna sala ya sunna. Kwa hiyo ukishasali sala ya asubuhi hutakiwi tena wewe ukae nyuma tu usali, mfano kuna kablia tu ya sala ya alfajiri, la, hakuna, haifai. Ndio anapokusudia haifai kuswali mpaka jua lifanye nini? Hatta tashruq, maana yake mpaka lichomoze kiasi cha mkuki, ndio maana yake, kama tulivyoeleza katika kule nyuma. Alkhamis, ya tano, baada salati al-asr, baada ya sala al-asiri hakuna nini? Hakuna baadia. Hii ndio madhhabi ya Shafiia na baadhi ya madhhabi nyingine, lakini pia ziko kauli nyingine nasema iko baadia, baadiyatul asr. Masahaba ameswali katika min at-tabi'in, na ni misimamo baadhi ya wanachuoni, lakini madhhabi ya Shafiia wanaona kuwa haipo, na baadhi ya wanachuoni wengine wanaona haipo. Kwa ni swala la khilaf, baadiyatul asr, kwa baada salati al-asr hakuna sala ya sunna hatta taghruba ash-shamsu, mpaka jua lifanye nini? Lizame. Likishazama jua vizuri, hapo sasa kama mtu anataka kuswali swala ya sunna anaswali. Imeleka ena. Swali nyingine, kama arkanu sala, ni ngapi nguzo za swala? Jawab, arkanuha 14 rukna, nguzo zake hiyo swala ni nguzo 14, na hii tumesoma kule nyuma. Al-awwal, ya kwanza, alqiyam, kisimamo au kusimama, lilqadiri, kwa yule lilmustati', mwenye kuweza, fil fardhi, katika faradhi. Kwa sala qiyam katika sala faradhi ni lazima, ni nguzo, lakini katika swala ya sunna si lazima. Mtu akiona swala ya sunna imerefushwa, mfano tarawih, anaruhusiwa kukaa katika nini, kiti au kukaa hata chini, anaruhusiwa. Athani, jambo la pili, an-niyya, kuweka nia. Nia, mtu akawa na nia ni nguzo, na sehemu yake nia, wa mahalluha alqalb, sehemu yake ni katika moyo. Athalithu, jambo la tatu, takbiratul ihram, kuleta takbira ya kuhirimia. Takbiratul ihram ni nguzo ile ambayo inaletwa mwanzo kabla mtu hajaingia katika swala. Imeleka, ndio swala yake anaifungua pale. Arabi ya nne, qira'atul Fatihati, kusoma suratul Fatiha ni nguzo. Alkhamis, ya tano, arrukuu, Kurukuu ni nguzo. Asadis, ya sita, atumanina, mtu kuwa na nini? Atumanina, utulivu. Atumanina, utulivu ni nguzo. Kwa hiyo mtu imamu achunge akiswalisha watu, sio tena Allahu akbar Allahu akbar, yani mbio mbio, anaenda mbio mbio mbio, watu hawapati hata ili kutulizana. Achunge asiharibu sala za watu, akawa ni sariq fi sala, yani ni mwizi katika swala, asifanye hivyo. Kwa hiyo atumanina, utulivu, fi rukui, katika rukuu inatakikana, wal-i'tidali, na katika i'tidali kulingana sawa, sami Allahu liman hamida, wasujud, na kusujudu, waljulus, na kile kikao. Julus gani anakusudia? Ile aljulus baina sajdatayn, kikao kile baina sijida mbili, tukiwa mtu apate utulivu, au jilsatu baina sajdatayn, jilsa ile baina sijida mbili. Asabi, jambo la saba ni i'tidal. Al-i'tidalu, kulingana sawa ni nguzo. Ni anakusudia pale samia Allahu liman hamida, ile ni nguzo ile. Umefahamu? Si yale maneno, yani ile kuja pale ni nguzo, mtu kusimama wima ni nguzo. As-sujud, jambo la nane au nguzo ya nane ni kusujudu, tena sijida zote mbili. Atasi, ya tisa, aljulusu, kuketi baina sajdatayn, kile kikao kile kukaa baina sijida mbili, imeeleweka, ni nguzo. Mtu amesujudu sijida ya kwanza, amerudi katika kile kikao, ile ni nini? Ni nguzo. Alashir, ya kumi, aljulusu, kuketi, litashahudi alakhir, kwa ajili ya nini? Atahiyatu, watu wanaita ya mwisho. Kile kikao ni nguzo, kile kikao cha kukaa tu ni nguzo. Alhadi ashara, ya 11, atashahudu alakhir, tahiyatu ya mwisho. Kwa kile kikao na ile tahiyatu yenyewe zote ni nini? Ni nguzo. Athani ashara, ya 12, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi tashahhud al-akhir, katika tahiyatu ya mwisho. Ile tahiyatu ya mwisho ile nini? Kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile tahiyatu ya mwisho ni nini? Ni nguzo. Na uchache wa kumsalia ni kusema Allahumma salli ala Muhammad, tosha. Hii ndio lazima, zilizobakia zile ni sunna. Athalitha ashara, ya 13, at-taslimatu al-ula, ile salamu ya mwanzo ni nguzo. Kwa katika madhhabi ya Shafi'ia salamu ya kwanza tu ndio nguzo. Amma at-taslimatu thaniya, ile salamu ya pili nini? Ni sunnatun, ni sunna wala si lazima. Ndio maana wingi katika madhhabi ya Shafi'ia imamu akitoa salamu ya kwanza tu anasimama, ambao wale nani? Almasbuqun, wale waliochelewa, au almasbuq, yule aliyechelewa, imamu akitoa salamu tu anasimama, anakidhi yale yaliyobakia. Lakini katika madhhabi Hanabila wanasema kwa salamu zote mbili ni lazima. Ndio maana wao wanachuoni wao wanafutu, wanatoa fatwa, yoyote aliyechelewa almasbuq, imamu akatoa salamu ya kwanza ukasimama kwa sababu unataka kulipa ile swala zile ambazo wewe zimekupita, basi itakuwa swala yako ni batila, imebatilika. Kwa nini imebatilika swala yako? Kwa sababu hujasubiri imamu afanye nini, akamaliza nguzo ya pili, kwa sababu zote mbili ni nguzo, ya kwanza na ile ya pili salamu. Kwa umemtangulia imamu wewe, unafahamu? Na kumtangulia imamu ni makosa, kwa itakuwa sala yako imebatilika. Lakini hii ni upande wa Hanabila. Ash-Shafi'ia hakuna shida, na huo pia ndio msimamo wa nani? Sheikh Al-Albani rahimahullah katika nini? Sifatu sala. Kwa salamu moja tu inatosha, imefahamika. Ama masuala ya kugeuka kulia na kushoto, al-iltifat yaminan wa shimalan, kulia na kushoto pia ni sunna, ile kugeuka geuka. Lakini chunga kugeuka kugeuka imethibiti, lakini kupukusa kichwa hivi kama jogoo, hakuna dalili jambo hilo. Yaani anapukusa kichwa kocha kocha kocha, yaani kama ule ambao jambo bwana, umetoa posa, Basi umekubaliwa posa yako. Haya, sawa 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 sawa. Yaani kichwa nakipeleka juu na chini, yani kama adik, kama jogoo vile anavodona mtama. Hili jambo halina dalili, na kama mtu ana dalili atupe katika hadithi au katika Qur'an. Katika Qur'an ndo hamna, tuseme katika hadithi yote sahihi atupe kama hili jambo limethibiti. Hizi katika khurafat na khuzabalat, lakini jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lililothibiti ni hii aliltifat, kugeuka kulia na kushoto. Hii sawa na tayib, hii imethibiti. Naam, taban. Arabi ashara, nguzo ya 14, at-tartib, mpangilio. Haya yote yatakiwa uyafanye kwa mpangilio. Swali jingine, ma sunanu salati, ni zipi suna za sala kabla dukhuli fiha, kabla ya kuingia katika sala, ni zipi suna zake? Jawabu ya kwanza, al-adhan wal iqama. Adhana na iqama ni sunna, imeeleweka. Maana yake ile hukumu yake ni sunna, na kama hapajaadhiniwa sasa hapo itakuwa ni lazima paadhiniwe, lakini pakishaadhiniwa inakuwa si lazima, ni sunna. Swali nyingine, ma sunanu salati, ni zipi sunna za sala baada dukhuli fiha, baada ya kushakuingia katika hiyo sala, ndani ya sala. Jawab, qisman. Sala yani zile sunna katika sala zimegawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna ab'adun ambayo wanaita ab'adu salati wa hay'atu salati. Ab'ad manake hizi ni kama zile katika madhhabi ya Hanabila wanazita wajibatu sala, yani zile wajibu za sala ambazo sisi katika madhhabi ya Shafi'ia tunaziita ab'adu sala. Manake nini? Manake ni zile sunan almuakkadat, sunna zenye kugogotezwa ambazo ndio hizo hizo katika madhhabi ya Hanabila wao wanaziita nini? Alwajibat. Kwa sababu sisi katika madhhabi yetu alwajib walfard warukn yote nini? Bimaana wahidin, yote maana moja. Ndio maana sisi hatukuzita wajibati sala, tumezita nini? Abaadu sala. Imeeleweka? Ndio hizo. Wa hayatun ni mapambo. Hizi hayat ndio zile ambazo katika madhhabi Hanabila wanazita vipi? Mustahabbat, vitu vyenye kupendekezwa, vyenye kupendekezwa. Swali, kam ab'adu sala, ni zipi hizo ab'adu sala? Jawabu, ab'aduha thalathatu, ni tatu. Yeye ametaja tatu kwa sababu ndio mwanzo naanza, lakini zaidi ya tatu ni nyingi. Ametaja zile common wanaita Kiingereza, zile ambazo ni maarufu. Ya kwanza al-awwal, ya kwanza kabisa at-tashahhudul awwal, ile tahiyatu ya mwanzo ile katika nini? Ab'adu sala. Imeeleweka? Ndio maana ukiiacha ile utakafanya nini? Ni sunna kusujudu sujudu sahwi, ile ya mwanzo. Mtu amesahau, ameshasimama wima, akakumbuka kuwa ameacha ile tashahudi ya ile ya kwanza, akikumbuka asirejee chini, hatakiwa arejee chini kwa sababu kule aliko juu ni wapi? Ni nini ile? Ni al-i'tidali, ni nguzo. Kwa hutaki kuacha nguzo kufuata nini? Swala la nini? Sunna, ambayo ni nini? Ni ile tahiyatu ya kwanza ambayo inaitwa baadh au wajibat. Usifanye hivyo. Athani, jambo la pili, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tashahudi al-awwal, katika tahiyatu ya mwanzo, ni katika zile ab'ad, vitu vyenye kuogotezwa katika ile tahiyatu ya mwanzo. Athalithu, jambo la tatu, alqunutu, kuleta kunuti fi subhi, katika swala asubuhi. Na hili tumeshalitolea maelezo kwa ni jambo ambalo wanachuoni wametofautiana, wako wameona kuwa ni uzushi, wako wanasema si uzushi, lakini jambo ambalo halijathibiti, na wako ambao wamenyamaza, na wako ambao wanasema na lipo. Ni jambo ambalo wanachuoni wametofautiana, lakini al-aqrab wallahu a'lam, kauli ambayo iko karibu zaidi ni kuwa ni jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi ya kunuti ambayo ile amepokea Anas sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi dhaifu, ni hadithi dhaifu. Hadithi inasemaje?
Ma zala an-nabii sallallahu alayhi wasallam yaqnutu fi subhi hatta faraqa ad-dunya, hadithi ile hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam analeta kunuti katika swala ya asubuhi mpaka akafarikiana na dunia, yani akaondoka duniani. Hili ni hadithi ambayo lam yathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya wale wapokezi wa hadithi kuna mtu mmoja anaitwa Abu Jaafar Ar-Razi, naye ni dhaifu, Allahu a'lam. Kadhalika fi witri nisfi al-akhir, kadhalika kunuti ni katika baadhi katika ile witri ile unaposali witri, lakini nisfi al-akhir, lile kundi la mwisho min shahri Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, kundi la mwisho lile, kundi la mwisho lile unatakiwa ulete nini? Dua al-qunut. Kwa hiyo katika madhhabi ya Shafi'ia na madhhabi nyingine, isipokuwa baadhi ya al-Ahnaf Hanafia, wao wanaona kunuti, dua ya kunuti utaanza unapoanza kuswali tu Ramadhani mpaka zote Ramadhani 29 au 30 ulete nini? Dua ya kunuti katika witr. Lakini katika madhhabi ya Shafi'i wasema la, hapana, dua ya witr utaanza katika ile muntasaf Ramadhani, Ramadhani inapokuwa katikati pale. Kwa wanasema nini? Tarehe 16, 16, tarehe 16 ndio utaanza kwa nini kuleta dua ya kunuti, wala hutoanza mwanzo wa Ramadhani. Hiyo ndio madhhabi ya Shafi'ia, na hata wanachuoni wengi wametilia nguvu kauli hii. Hata ukirejea katika sharhi ya nini sifati sala ya Sheikh Bazmul ameitia nguvu kauli hii na amezitaja kauli nyingine pia hapa. Kisha akaelezea kam hayatu salati, ni ngapi hizo mapambo ya sala au mustahabati sala, vile vyenye kupendekezwa katika sala. Tutakuja kuendelea katika darsa inayokuja insha Allah taala. Jazakum.